Karibu sana mtazamaji katika habari za jioni. Uko nami Pendo Godson. Ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 2024. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata kama SQF TV. Karibu. Na nikianzia kule Manyara, wananchi wa kata ya Nkaiti, halmashauri ya wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, wamelalamikia ukosefu wa dawa zinazoendana na magonjwa yanayowakabili pamoja na upungufu wa madaktari wa kutoa huduma kwenye kituo cha afya cha kata ya Nkaiti wilayani Babati mkoani Manyara. Beatrice Mushi akituarifu zaidi.
Kilio cha wananchi wa vijiji vinavyoundwa kata hiyo ya Nkaiti imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya huduma ya afya katika kituo cha afya Nkaiti, Edward Rikanga, na kusema kuwa ukosefu wa madaktari wenye utaalamu wa matumizi ya vifaa tiba vilivyopo kituo hiki inapelekea uchakavu na kuibua wasiwasi wa kupelekea hasara kwa serikali. Rikanga pia amelalamikia ukosefu wa dawa zinazoendana na magonjwa yanayowakabili ikiwa jamii kubwa ya Nkaiti ni wafugaji. Akifanya ziara kwenye vituo mbalimbali vya afya halmashauri ya wilaya ya Babati ikiwemo kituo cha Nkaiti, katibu tawala mkoa wa Manyara Mariam Muhai ameagiza mganga mkuu wa halmashauri hiyo Madam Osea kuanzisha kliniki ya mzunguko wa madaktari waliopo ili kusaidia kutumia vifaa vilivyopo na kuepuka uchakavu. Akizungumzia ukosefu wa vyumba vya watumishi kituo cha afya Nkaiti, katibu tawala Mariam ameagiza kuanzishwa mpango wa haraka wa ujenzi wa nyumba za 3 in 1 ili kusaidia kupunguza tatizo hili.
Changamoto tulionayo kwa kweli kubwa ni hii ya upatikanaji wa dawa. Dawa kidogo inakuwa changamoto, lakini pia madaktari nao ni changamoto kweli kweli. Tumekuwa na hospitali kubwa yenye vifaa vingi, lakini hakika utendaji kazi unakuwa kidogo hafifu, kwamba tunashindwa kuwalaumu hata walioko hapa. Hatuwezi tukawalaumu kwa sababu wao wenyewe ni wachache mno. Vifaa viko vingi vingi, lakini ukiangalia kwa huku ndani vina mwisho wa siku vitapata makutu, vitakufa. Jenereta ile kwa iko pale naye inakufa na ililetwa ikiwa mpya. Masika utakuta kuna magonjwa ya macho sana, lakini dawa ya macho hapa ni ajizi kupatikana huko, wakati ndio magonjwa halisi tulionayo huko. Yale madawa basi ndio yapatikane humu. Bado wanatutafutia tu ile zana ya kuonekana kwamba sisi hatuhitaji kuhudumiwa, hatuhitaji dawa. Wamasai huwa wanakwendaga porini, kule porini hamna mahali pa kwenda sasa hivi. Kule kote kumeshakuwa ni hifadhi ya jamii.
Ajira sawa, lakini lini zitakuja kwetu? Kwa hiyo tusubiri ajira, tuweke vifaa tusubiri ajira? Hapana, hiyo haijakaa vizuri. Sisi tuendelee na mpango wetu wa kimkoa, tuweke mikakati yetu ya kimkoa, tuendelee na majukumu.
Ni mimi Beatrice Mushi, SQF TV.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema serikali kupitia wizara yake itaendelea kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili wavuvi nchini ikiwemo upatikanaji wa vifaa vinavyotumiwa na wavuvi pamoja na kudhibiti uvuvi haramu ili kuendelea kulinda rasilimali hizo muhimu kwa taifa. Alvin Togolani akitueleza zaidi.
Waziri Ulega ameyasema hayo jijini Mwanza alipokuwa akizungumza na wadau wa uvuvi kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo pamoja na kusikiliza changamoto walizokuwa wakikabiliwa wavuvi hao, amesema kuwa jitihada za makusudi zinahitajika ili kuendeleza kulinda rasilimali hizo zinazopatikana Ziwa Victoria.
Tunazo taarifa za kutosha, nani anafanya nini. Tutailinda rasilimali. Na leo wote mliosema mmerekodiwa hapa wote, nawashukuru na vijana wamefanya kazi nzuri, kwa sababu tunachokifanya ni ulinzi wa rasilimali. Narudia kusema kule baharini tumeifanya kazi vizuri, walikuwa wanapiga mabomu, tumeshughulika nao.
Mmoja baada ya mwingine, kuanzia kwa supplier mpaka kwa mtumiaji wa mwisho, na tuliupata ule mtandao wote. Na hapa anayesambaza nyavu, anayeipitisha kichochoroni, anayetafuta wateja, siwataji, lakini nataka niwahakikishieni tayari tunayo database yetu ya uhakika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Mohamed amesema uzalishaji wa mazao ya uvuvi kwa kipindi cha miaka 5 umeimarika kwa kiasi kwa sasa.
Kipindi cha miaka 5, jumla ya tani milioni 2.4 za mazao ya uvuvi zilivunwa katika maji ya asili, zikijumuisha tani milioni 2.11 kutoka katika maji baridi na tani 300,000.18 kutoka katika maji ya asili. Hizi zikijumuisha ni tani 0.211 katika maji ya baridi ambazo ni asilimia takriban 85 ya uzalishaji wote nchini. Mazao hayo yalikuwa na thamani ya jumla ya shilingi trilioni 13.92. Ni thamani kubwa ya mazao ya uvuvi ambayo yamezalishwa katika kipindi cha miaka 5.
Baadhi ya wadau wa uvuvi wakatoa maoni yao huku wakiomba uvuvi haramu udhibitiwe.
Huu ni uhujumu uchumi, kwa lazima tuwashughulikie kwa nguvu zote. Kuna matumizi makubwa sana ya zana haramu. Kokoro zimekithiri sana huko ziwani sasa hivi, timba zimekuwa nyingi. Kuna nyavu sasa hivi inaitwa Japan. Nyavu ile ni ngumu, hata ikiachiliwa kwenye maji, bahati mbaya mvuvi akaisahau, Mheshimiwa Waziri, itaendelea kuvua samaki tu huko, kwa sababu ni nyavu ambayo is very strong, Mheshimiwa Waziri, very strong. Inaweza kuishi ndani ya maji kwa kipindi kirefu bila kuoza. Kwa hiyo yenyewe itaendelea kufanya uvuvi tu, itaendelea kuua visangara, dagaa na samaki wengine wote.
Shukrani sana Alvin Togolani kwa taarifa hiyo. Wachezaji wa mchezo wa drafti mkoa wa Mwanza wameiomba serikali na wadau wa michezo nchini kuupa kipaumbele mchezo huo ili uweze kutambulika na kutoa fursa kwa wachezaji. Wito huo umetolewa na wadau wa mchezo huo katika ligi ya mchezo huo wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, ambapo imedhaminiwa na mbunge wa jimbo hilo la Sengerema Hamisi Tabasamu. Wadau wa mchezo huo wamesema kuwa muamko wa washiriki wa mchezo huo bado ni mdogo na hivyo hamasa inatakiwa kutolewa ili washiriki wa mchezo huo wajitokeze kwa wingi na kushiriki mchezo huo ndani na nje ya nchi. Muundaji wa mchezo huo ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu amesema lengo la kuitisha mashindano hayo ni kutoa hamasa kwa wananchi na jamii kupenda mchezo wa draft, pia kuiomba serikali kutoa hamasa zaidi. Mshindi wa kwanza wa shindano hilo amekabidhiwa kiasi cha shilingi 500,000, mshindi wa pili shilingi 300,000 na mshindi wa tatu 100,000, huku washiriki wengine kila mmoja amepatiwa shilingi 50,000. Mchezo huo umeshirikishwa washiriki kutoka Tanzania na nchini Kenya.
Niombe kwenye mikono husika labda ya serikali kupitia mashindano haya basi waone kwamba kuna tija ya kukuza mchezo wetu, pia tupate shirikisho. Katika shirikisho hilo litakuwa linatusapoti kama ikitokea mashindano kama sasa hivi kuna mashindano South Africa, ina maana serikali washike mabingwa mikono, twende tukapeperusha bendera ya nchi yetu.
Mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ninaiomba serikali yetu sasa kwa kutambua uwezo wetu itutume, itusapoti kwa kila kitu, itutume twende tukawakilisha taifa letu, tubebe bendera ya taifa letu, twende Afrika Kusini tukabebe na lile kombe tuje nalo hadi bungeni.
Okete zimekuwa okay, kete sio ngumu sana, nile tu niliteleza nikapoteza mechi moja. Unajua kupoteza mechi moja katika tournament wewe unaweza ukarushwa mbali sana. Sasa kupoteza huwa si vizuri, natakana unajaribu na hata kama ni draw, draw ni vizuri, maanake draw mnagawa point pale. Unajua ukipoteza unawekewa sufuri. Sasa wanga inaharibu kabisa ile.
Tunaiomba serikali kama wenzetu wa Kenya wanasafirisha mpaka Ujerumani kwenye mashindano ya dunia, wawasafirisha wa Tanzania. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anapenda michezo, Anasapoti mchezo wa mpira wa miguu. Leo Tanzania imekuwa kwa goli moja milioni 5. Sio mchezo, watu wanakaza mpira, umekuwa hali ya juu. Na kwenye draft mama yetu Samia Suluhu Hassan atoe zawadi. Huu ushindi uliofanyika hapa, haya ni mashindano, nimeyapa heshima, ni mashindano ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutokana na hali hiyo ni mashindano ya Tanzania, lakini imefanyikia Sengerema.
Taarifa hii ndo taarifa ya mwisho ambayo imetukamilishia habari hizi za jioni, mtazamaji wa SQF TV. Na mimi nikwambie kwa niaba ya wale wote ambao wameandaa SQF habari, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.